Somona hali ya hewa ilivyo. Naona mwaka unaokuja sio mzuri sana kwa chakula. Pamoja na chakula kipo cha kutosha, lakini inawezekana likatokea jambo lolote. Kwa hiyo wakati huu na mafanikio yanaendelea kutokea, nunua chakula, weka ndani cha kutosha. Naona mwaka unakuja sio mwaka mzuri sana, unaweza ukasumbua kidogo. Mvua hazitakuwa kama vile tunavyojua. Mnanielewa eh? Kutakuwa na hali ambayo ina mashaka kuhusu chakula. Unahitaji kuwa na chakula mwaka huu na mwaka kesho pia, maana yamkini vinaweza likatokea lolote mabadiliko. Pamoja na sasa hivi chakula kipo kingi, si mnakiona eh? Ni miaka ile nilisema nyuma, nilisema kuna neema ya vyakula. Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2017, 2018, 2019, 2020, bado vyakula vipo. Nilisema kuna neema hapa, chakula watu watakula na mvua zitakuwa zinaendelea kunyesha. Kwanza ya mwaka ulipoanza wa 18, wa 19, wa 20, sasa ni wa 21. Watu wanakula mavyakula kwa bei nzuri, si ndio? Na nikawaambia kama mnaweza kulima kalimeni, kuna neema ya chakula. Hamna neema ha? Mavyakula yapo hata watu washindwa wakauzie wapi ha? Ila nauona mwaka sasa huo unaokuja. Nunua chakula, usinunue chakula cha kupima. Nunua kiweke ndani, nenda hata kwa wakulima. Nunua. Weka hata magunia yako hata 20, 30, hata 50 kama una uwezo nayo. Ya vitu visivyoharibika. Kama mchele, mpunga wako weka hapo. Unaweza kutunza maharage, weka hapo. Ila maharage yanaweza kuwepo, yatakuwa mengi. Maharage hayataki mvua nyingi, lakini sio mengi na yenyewe. Itategemea na sehemu zile ambazo hiyo mikoa ina neema tu, mvua zinanyeshaga za kuwapa chakula wenyewe wenye nayo. Lakini kuna sehemu Tanzania kwa ukubwa wake haitapatikana mvua ya kutosha. Kuna mikoa yenye neema itanyesha ile ya kuwapa chakula wenyeji, lakini haitatoa vya kusema wauze na hadi kuuza mbali, watauza kidogo sana. Mikoa mingine ndio itakumbwa na njaa kali, itawadhoofisha. Sasa kama utanunua mapema, utakuja kusaidia hadi ndugu zako. Kwa wale msiopenda kulima, kanunueni, maana njaa inasumbua. Tumeelewana hapo? Mmenisikia? Nimewambia haya msije mkasema yamekuwaje, mtakumbuka kwamba nilisema. Hata mimi kama nitakuwa nimesahau, atakuwepo atakayenikumbusha. Kwa sababu siwezi kusema mwenyewe kujifurahisha. Kwa nini niongee kitu ambacho hakipo? Naongea ninavyoona Bwana anavyoniambia. Sababu hapo nyuma watu walisumbuliwa njaa. Tulimwomba Mungu mvua na nikawaambia mambo yatakuja mazuri, watu watakuwa nakula chakula kwa bei nzuri. Sema sasa, Bwana Yesu nisaidie. Usije ukasema tutaomba mvua inyeshe. Bwana ameamuru itokee, pia wajue kuna wakati anafanya, kuna wakati mwingine anazuia vitu vingine. Sema Bwana Yesu nisaidie, nipe fedha ya kutosha tena ambayo itakuwa bajeti ya kununua chakula nje ya biashara nitakayofanya, nje ya mshahara nitakayopata, katika jina la Yesu. Sema amen. Nataka mnisomee kitabu kimoja hapo cha Yeremia sura ya 27. Hebu anza na mstari wa kwanza ufike mpaka wa 5, alafu tuone wa 6 utasemaje. Maana nalisikia neno la Bwana, naambia angalia hapo.
Kuna vitu ambayo nataka kusema, yamkini anataka kuliambia kanisa kuna jambo. Soma haraka.
Yeremia 27. Mwanzo wa kumiliki kwake Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana ameniambia hivi.
Neno hili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Alafu Bwana anasemaje?
Bwana ameniambia hivi, jifanyizie vifungo na nira. Jifanyizie vifungo na nira, ukajivike shingoni, kisha uvipeleke kwa mfalme wa Edomu na mfalme wa Moabu na mfalme wa wana wa Amoni na mfalme wa Tiro na mfalme wa Sidoni, kwa mikono ya wajumbe watakaofika Yerusalemu kwa Sedekia mfalme wa Yuda. Uwaagize waende kwa bwana zao na kuwaambia, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, mtawaambia bwana zenu maneno haya, mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyoshwa, nami nawapa watu kama inipendezavyo.
Anawapa watu kama
inipendezavyo.
Anawapa nini? Kuketi kwenye nafasi.
Na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimempa wamtumikie, na mataifa yote watamtumikia yeye na mwanawe na mwana wa mwanawe, hata utakapowadia wakati wa nchi yake mwenyewe. Ndipo mataifa mengi na wafalme wakuu watamtumikisha yeye. Na itakuwa taifa lile na mfalme yule asiyetaka kumtumikia Nebukadreza huyo mfalme wa Babeli, na kutia shingo zao katika nira ya mfalme wa Babeli, mimi nitaliadhibu taifa lile kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, asema Bwana, hata nitakapokuwa nimewaangamiza kwa mkono wake.
Basi mmepaona hapo eh? Mmepasikia eh? Ni mwaka unaokuja. Mmeelewa hapo eh? Ni mwaka unaokuja huo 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 huo. 2000 na ngapi? 2000 na ngapi? 22. Siwezi kusema nini, ila yameshajieleza. Bwana ameniambia niseme kisome hicho kitabu. Saizi ulimwengu wote unatuangalia. Ili sasa ujumbe huu ujulikane utakapotokea 2021. Na ndio maana nimesema hivi, nunua chakula mwanangu, weka ndani. Kuna mambo yatakuwepo hapo ambayo wewe hutaweza kuyamudu, lakini weka chakula chako ndani vizuri. Saa yatakapoanza kuleta haya mambo, wewe utakuwa unakula ndani nyumbani mwako, una vya kutosha. Usije ukapuuzia. Anasema neno la Bwana likamjia Yeremia likimwambia hivi, nenda tengeneza nira na kifungo, peleka huko, waambie wakuu, alafu waambie hayuko mkuu anaweza kukaa pasipo mimi nikampa nafasi akae. Wasikie sasa. Kwa saa inakuja. Sitaki nieleze sana, ila utaona mwenyewe. Mambo yatatokea, lakini hayakuhusu wewe. Wewe usiweke mashaka, basi itakuwaje? Kwani wewe unahusika? Uhusiki, sio shughuli yako hiyo, ni shughuli ya Bwana na hao wanahusika. Mnanielewa hapo eh? Kwa hiyo shughuli ni ya Mungu na wanaohusika naye. Wewe hauhusiki kwa ajili ya kushughuli, wewe unahusika kwa ajili ya kuburudika. Haujakubali bado? Mbona hamkubali? Au na wewe ni mhusika watu? Natamani kujua ujumbe unamaanisha nini. Nimemaliza hivyo. Sina jambo